Mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya TARURA. Tumekuja huku Dar es Salaam this time kwa ajili ya kutembelea miradi. Tumekuwa tukiiona kwenye makaratasi, tukipata taarifa za maendeleo yake, lakini kuona ni muhimu zaidi kuliko kusoma tu kwenye makaratasi. Lakini kinachoandikwa wakati mwingine ni kizuri tu, lakini hakitaji mabaya ambayo yanaweza yakawepo. Tunashukuru kwamba tumeanza vizuri na presentation, tukaelezwa kinachoendelea, progress iliyopo, lakini pia tumepata nafasi ya kuja site sasa na kuona miradi yenyewe inavyoendelea. Mimi niseme tu kwamba kwa kweli miradi inaendelea vizuri, iko vizuri, kianzia barabarani kule wamejenga vizuri, kwa macho viwango vinaonekana kufikiwa. Ukiacha changamoto chache, mahali kwingine unakuta barabara ni nyembamba sana, kona ni sharp sana, na hii ni kwa sababu ya eneo kuwa dogo na constraint ya fedha. Tungependa barabara ziwe nzuri, zipate viwango vinavyotakiwa kimataifa, lakini hatuwezi kwenda kule kwa sababu ya constraint ya financing. Lakini kuwepo kwa barabara hizo pamoja na shortfall zake hizo kutasaidia sana, naamini, kwa wananchi, kwa sababu angalau kila mahali kunafikika kwa uhakika season zote za mwaka. Kwa hiyo hayo ni maendeleo mazuri, nashukuru. Cha msingi na ambacho tutashauri hata baadaye ni upande wa safety, kwa sababu ya wembamba ule na kwa sababu ya makona mengine ambayo ni makali sana, itabidi kwa kweli road signs na hasa ile center line marking iwekewe budget vizuri, kwa sababu iwe inarudiwa rudiwa pale inapofutika, kwa sababu ikitoka vitu hivi inaweza ikawa ni hatari kubwa kwa watumiaji wa njia hizo. Tukija hapa kwenye mtaro kwa kweli ni nani nzuri sana, ni nzuri sana. Nilikuwa naongea na msimamizi hapa, akaniambia kwamba viwango kwa maana ya quality vimezingatiwa na vipimo vimechukuliwa. Kwa hiyo kwa upande wangu hiyo kidogo ikaniashua kwamba tunachofanya ni kizuri. Na ni at one time niliulizia kuhusu slope iliyotumika hapa kama inafaa, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuweka slope ambayo itatupa kazi ya maintenance ya kila siku. Kila siku kuna jaa sedimentation. Wahandisi wanajua kuna mahali ambapo unaweza kuwa na slope ambayo ni self cleansing na kwa hiyo ka minimize maintenance, lakini hiyo nayo inategemea na financing, kwa sababu ili uachieve slope hiyo, maeneo mengine unaweza ukabidi kuchimba sana. Kuchimba sana maana yake unaongeza urefu wa ukuta na unene wake, ambazo ni gharama. Kwa hiyo okay, within constraint hiyo ya fedha wamejaribu kufanya kile ambacho wanafikiri kitatusaidia. Kwa ujumla niseme mimi na bodi yangu tumeridhika kwa kiasi kikubwa, ukiacha hayo mapungufu madogo madogo.
Mimi naitwa Engineer Victor Seff, ni mtendaji mkuu wa TARURA na tumeongozana na bodi ya TARURA kwa maana wa mwenyekiti na wajumbe pamoja na wanaosimamia mradi huu wa DMDP. Nadhani asubuhi kama mlivyoona pale tulianza kwa kupewa maendeleo ya miradi na changamoto walizonazo, na baadaye tukatoka kuja kutembelea miradi hii kujionea wenyewe ni kazi gani zinaendelea na hizo changamoto ambazo wametupa. Kitu kikubwa sana ambacho nimekiona na ambacho itahitaji sisi kama TARURA tukifanyie kazi ni kuhusiana na matengenezo ya hizi kazi ambazo zimekamilika. Kiujumla kazi iliyofanyika ni kubwa na sehemu kubwa ni nzuri, ukiacha hizo changamoto chache chache ambazo tumeelezewa leo asubuhi, lakini bado nafikiri changamoto ya matengenezo ya haswa barabara hizi ambazo zimekamilika ndio ambayo itabidi tuongeze nguvu sasa kwa watu wetu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia matengenezo ya hizi barabara. Kama mlivyopita wenyewe mliona maeneo mengi mifereji imejaa uchafu, imejaa matakataka. Yani impression ambayo imeonekana ni kama vile hii mifereji haina wenyewe, lakini hili tumelichukua, mimi kama mtendaji mkuu nimelichukua na nitaenda kulifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunazitunza hizi barabara ziweze kufikia ule muda wake ambao umesanifiwa, ambao kwa hapo wameniambia ni miaka 20.
Na kama mnavyojua, kama hazikufanyiwa matengenezo vizuri, hii ni kama vile tunapoteza ile thamani ya investment ambayo imewekwa. Badala ya kutuhudumia kwa miaka 20, inahudumia kwa miaka labda 10 au 8 au hata chini hapo, kutokana na tatizo la maintenance ambayo linaweza kujitokeza. Lakini vinginevyo kama nilivyosema ni kwamba impact, pamoja na kwamba sizungumzii nikiwa na takwimu, lakini ukiangalia tu, ukiongea na wananchi unaona kwamba impact ambayo imetokana na kutekelezwa kwa miradi hii ni kubwa. Wananchi wanafurahia, na haswa matatizo ambayo yanajitokeza wakati wa mvua ambao maji yanaingia kwenye majumbani mwao, nadhani sasa yamekuwa controlled, na vile vile barabara, usafiri umerahisishwa zaidi.